To Regret. Waigizaji Awilo Longomba, Harmonize, Big Fizzo kutoka Burundi, Pacho Mwamba, Stan Bakora, H Baba, Nelly Kamwelu, Angel Mary Kato, Jabs Musinga na wengine wengi. Sasa inarushwa kwenye app ya BJB Film. Nenda ujitazamie movie za kibongo na za nchi mbalimbali kwa buku 2 tu kwa siku. Lipa kwa kupitia M-Pesa na Tigo Pesa. Ushindwe wewe kuenjoy movies kali kutoka app ya BJB Films.
Yalaiti Ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Jua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Jua mapema nisingekuwa mbali na wewe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali na wewe.
Mama Dennis, tulia. Amesema anakaribia, Atafika tu.
Bado ngoja nimpigie simu. Tangu aliposema nakaribia, sasa hivi angekuwa ameshafika.
Sasa umpigie simu ya nini? Eh?
Barabarani kuna mambo mengi sana.
Kwa hiyo nahisi amepata matatizo. Na kwa nini asitupigie yeye simu kwanza kama amepata matatizo?
Linalonichanganya na kunisikitisha zaidi ni hilo.
Usinitajie hilo jina tafadhali. Sije ukaharibu siku yangu bure.
Za saizi
Salama mama Ali, karibu.
nikaribie nini na kilichonileta hapa unakijua.
Sasa mbona kama tumegombana wakati ndo kwanza umefika?
Kwa hiyo kama ndo kwanza nimefika, unataka nianze kwa kukushika miguu au nilambelambe hiyo miguu yako nikupigie na magoti? Aya, hiyo pesa yangu tayari.
Yaani ndo tunaipambania, tutakupa siku mbili hizi hizi.
Usinivuruge. Hii wiki ya ngapi kila nikija unaniambia hivyo hivyo? Hivi unafikiri nyumba nimejenga kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wasiokuwa na makazi maalum pa kukaa? Si bora ningeweka watoto yatima humu ndani wakaishi nikapata thawabu kwa Mungu.
Sasa mama Ali, hiyo kodi unayozungumzia wewe jamani, hata wiki moja bado.
We! Kuwa na adabu na heshima na vitu ambavyo huna uwezo navyo. Hivyo una uwezo wa kujenga nyumba kama hii? Eti hata wiki moja bado. Kwa hiyo hiyo wiki wewe umeiona ndogo.
Happy birthday!
Hii, asante. Asante. Vipi, mbona ghafla?
Sasa ingekuwaje surprise? Uko sawa?
Uko sawa mbona?
Kama umeshtuka hivi?
Mhm.
Kwa bahati mbaya ni kwamba nilikuwa nafanya fanya usafi huko ndani na nimepulizia dawa ya wadudu. Yaani hapafai hata kwa kukaa.
Hamna shida. Wewe nenda kajiandae afu tutaenda kusherehekea sehemu nyingine.
Basi navaa suruali dakika moja.
Okay, shika.
Peter,
Yes.
kwa jinsi ninavyofahamu wazazi wangu wamenimisi. Nachoweza kukuomba ni kwamba vumilia kwa yale yote utakayokuwa unayafanya.
Hakuna tatizo.
Sawa, karibu tena kwa mara nyingine.
Asante.
Nikakusaidia kufungua?
Asante.
Nikusaidie nini?
Shikamoo mama.
Marahaba.
Bila shaka wewe ndo Bi Janet.
Ndio mimi.
Ya, hata mimi naona Dennis kachukua kabisa macho yako.
Kwani wewe ni rafiki yake Dennis?
Ya, mimi ni rafiki wa Dennis.
Dennis mwenyewe yuko wapi?
Nipo hapa mama.
Mwanangu, my goodness, my son. Karibu mwanangu nzuri. Karibu.
Sitaki mjadala, nataka pesa yangu. La sivyo muame kwenye nyumba yangu, uniachie nyumba yangu. Nimeshachoka kuwafadhili.
Bora tumekukuta. Hayawani wewe usiokuwa na haya. Mtoto mbaya wewe.
Aya, na nyie vipi? Mnaingia kwenye miji ya watu tena bila hata hodi, mnaanza kubwatuka bwatuka ovyo, watizame sura zao.
Nashangaa huo sijui ustaarabu wa wapi wenzetu walokuja nao.
Tena wewe ndo unyamaze kabisa. Tena naomba ufunge huo mdomo wako. Nitakuchanganya wewe na huyu anayekutetea. Yaani nitawavuruga hapa sasa hivi.
Subutu. Hivi wewe kwenu hauna wakubwa kama mimi eh? Ukiniangalia mimi niko sawa na wewe? Kwa taarifa yako mimi ningewahi ningekuwa na mtoto mkubwa kama wewe. Shetani wa mguu mmoja wewe. Eti nitakuvuruga wewe. We, subutu. Hem, jaribu nione.
Huyo mpangaji wako wewe unayemtetea. Hapo alipo nadaiwa mchezo mizunguko hiyo minne. Watu wanashindwa kuchukua pesa zao. Watu wanashindwa kufanya mambo yao kwa sababu yake yeye. Kwenye mzunguko wako wewe nani alikuchelewesha?
Tena hapo hapo tukiachana na swala la michezo, unakumbuka na kudai hela yangu ya vijora eh?
Yaani we binti, yaani leo hapa haondoki mtu mpaka kieleweke. Nadhani umenielewa.
Ila wewe naye yani unanuka madeni. Yani una madeni mwili mzima. Hivi una pepo gani we binti?
Jamani, nimewambia nipeni wiki 2 nitawapa wote pesa zenu.
Unasemaje wewe? Wiki ngapi? Wiki 2. Shakupa miezi mingapi? Sasa nisikilize, mimi kwa upande wangu sitaki wiki 2, sijui wiki 3 au wiki 6. Ni hivi tena, naomba utege masiku yako ni
Fanya hivyo kwanza unanikosea mimi. Sharon, it means that mimi uniamini. Mimi kweli nifanye ujinga na nani na Pamela? Ina maana mimi sijui urafiki wenu kati yako wewe na Pamela.
Kwa mimi ni mjinga, si ndio? Mimi ni mpumbavu, sielewi chochote kinachoendelea. Nimuone Pamela rafiki yangu mimi na kanga yangu mimi nyumbani kwa mwanaume wangu mimi nicheke, si ndio? Si ndio unachotaka?
Sharon, sio hivyo unavyofikiria wewe.
Sio hivyo.
Tena wewe nyamaza kabisa. Nyamaza kabisa. Puuzi mmoja. Alafu wewe, ni nini unakosa kwangu? Sikulipii kodi. Sikuvishi. Hauli. Eh? Wanaume sijui mpewe nini?
Sharon, unavyoshauti hivi unatuzalilisha hata kwa majirani. Wakati kitu hichi tunaweza tukaongea. Yaani wewe umetukuta kwenye hii situation, lakini si kwamba inamaanisha chochote.
Wewe ni mpumbavu eh? Mimi nimeacha kusafiri kwenda kwenye harusi ya kakaangu kwa sababu yako. Ndio upuuzi unakuja kunilipa, si ndio? Ndio ushenzi unakuja kunifanyia. Eh? Hey. Okay, wewe na
Ndio, ndio.
Baba, kwanza nashukuru nimekuja na rafiki yangu. Huyu bwana anaitwa Peter. Peter tumekuwa pamoja chuo tangia mwaka wa kwanza mpaka leo hii nilipomaliza. Kwa kuwa na yeye kwao ni huku huku Dar es Salaam, nikaona ni bora tuje pamoja, lakini nikamwambia tuanzie kutembelea nyumbani kwetu. Kwa hiyo nimeamua kumleta nyumbani ili angalau aone wazee, lakini pia asalimie na ndugu zangu. Kwa hiyo bwana Peter, huyu ndo mzee Katembo.
Ndio Katembo mwenyewe ndio mimi sasa.
Shikamoo mzee.
Marhaba, marhaba, marhaba. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Karibu kae.
Nashukuru sana.
Karibu kae.
Asante.
Ndio, ndio.
Baba.
Ndio.
Mbona mji naona umetulia sana? Yaani simuoni Amanda, simuoni James, sioni mtu yoyote.
Tupo. Tumeshakaa hapa hadi wametuchoka.
Dogo, ni aje za masiku eh?
Nzuri, karibu.
Asante, hujambo? Ngoja nimekumisi, mbona hata unikumbatii? Kuna tatizo gani? Hujanimisi nini?
Kwa nini nisikumisi? Wewe ndio mtoto kipenzi hapa. Kila mmoja wetu hapa anafurahi kukuona.
James. James.
Haya, karibuni mezani, chakula kiko tayari, twendeni tukale.
Ah, lakini sasa si ungengoja kwanza wajimwagie maji?
Ah, bwana, wameshafika nyumbani, ngoja wale kwanza, watajimwagia tu baada ya kula.
Haya bwana, mwenye nyumba akasema, twendeni jamani, twendeni tukale.
Karibuni sana.
Ah, twendeni tukale. Karibuni
Twendeni tukale jamani, maana leo kimepikwa chakula cha kuulisha huu mji mzima. Sababu ni moja tu. The favorite son is home.
Baba, amekuwaje huyu? Mbona sijaelewa?
Ah, ni utoto tu namsumbua. Karibu mezani.
Hey, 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 hey.
Alafu we mama, hivi mama una kiti mama, unajielewa kweli? Eh? Hivi mume wako anakuja huko, he. Anajua kwamba tunamdai nini huyu? Anajua tulikopeshana nini na huyu?
Nashangaa.
Alafu mimi nahisi kati ya huyu binti na huyu mume wako kuna kitu kinaendelea. Alafu umekaa kaa tu sijui ujielewi wewe.
Yaani sijui yukoje. Yaani mtu
We vipi? Kufanyaje kuhusu nini?
Kuhusu hichi kilichotokea hapa.
Sikiliza nikwambie. Hakuna chochote ambacho tunaweza tukafanya sasa hivi. Ninachokuomba, ingia ndani, chukua vitu vyako vyote, uondoke.
Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Yaani hapo ulipo unajijua kabisa haumpendi Sharon. Eti kisa ana hela, kisa anakuweka mjini.
Unanijua sana. Unanijua sana eh? Hivi ni lini? Yaani ni lini ukawa msemaji wa moyo wangu? Na ni lini ambao nishawahi kukukalisha wewe chini nikasema kwamba nampenda Sharon au simpendi? Au unajiongeza tu?
Sasa kama unipendi, kwangu unafuataga nini?
Kati yangu mimi na wewe, nani anamsumbuaga mwenzake? Sio wewe ambao unakujaga unaniharibia ratiba zangu mimi, maisha yangu naingia kwenye ratiba zako. Sio wewe. Ni mara ngapi hivi? Na sijui ni kitu gani ambacho kimetokea, yani sijui umeniwekea dawa gani mpaka
Kwa hiyo unataka kuniambia umeshakubali kubebesha kabasikeli kutreni? Eh? Mimi nakwambiaga una matatizo. Ule na matatizo wewe Nyanda we. Sasa umekubali kumwacha yule mwanamke mwenye mahela na kupaga hela. Unakuja kulifuata janamke halina hela linakukwangwa kwangwa tu wewe.
Yaani kitu ambacho wewe hujaelewa hapa sio kwamba eti yule tumeachana naye. Yaani yule ni kwamba kameniacha. Yeye ndo ameniacha.
Sasa hapo tofauti iko wapi? Kuacha na kuachwa. Yote ndo yale yale, kitu kimoja. Umepishana na hela.
Yaani kati ya vitu vyote ambavyo huwa unafikiri kwa kichwa chako, unawazaga hela tu.
Sasa katika vitu vyote wewe unavyofikiriaga kwenye hii dunia, kuna kitu gani kingine cha kufikiria zaidi ya hela?
Unakula bila kusali? Mwanangu, wewe ndio mgeni katika nyumba yetu. Tafadhali tubariki kwa sala.
Hapana, siwezi kukusaidia kwenye hili. Inabidi wewe ndio ufanye hili jambo, sawa?
Okay. Tufumbe macho tusali.
Tunakuomba Mungu utubariki sisi na chakula chetu ili tupate nguvu za kukutumikia vema. Tunakuomba na kushukuru katika jina lako tukufu. Amen.
Amanda yuko wapi? Maana simuoni.
Ametoka kidogo, atakuja.
Kaenda wapi? Na weekend kama hii, na alikuwa anajua kabisa kwamba mimi nakuja leo, ina maana hajanimisi.
Mimi nafikiri amekumisi sana. Ila leo kuna harusi ya shoga yake.
James.
Harusi ya shoga yake yupi?
Dennis, kula kwanza. Awe yache.
Sawa, lakini sio vibaya kufahamu. Ningependa tu nifahamu ni harusi ya shoga yake yupi, labda imemfanya kuwa na umuhimu zaidi kuliko mimi ambaye nakuja leo.
Monica Ephraim Nyaruke.
Miaka 5 mingi Dennis. What if kapata mwanamke mwingine huko Msumbiji?
Monica, hebu naomba unitazame usoni. Inaonekana kama uniamini. Naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke pekee ambaye namthamini na kumheshimu katika maisha yangu. Na wewe ndio mwanamke pekee ambaye moyo wangu umejaa peke yako. Huko nakokwenda na kwenda kusoma, sitokuwa na mwanamke mwingine yoyote. Naomba nikuahidi kwa namna tulivyoishi na kuheshimiana, licha hivyo tu, kwa upendo ulionionyesha, nami naomba ubebe hivyo hivyo, kwa namna ambavyo nakupenda. Yaani hata wewe mwenyewe uone kwenye macho yako. Nakupenda. Na ndoa inafungiwa wapi?
Dennis, nimekwambia kula kwanza.
Kanisa hili la njia panda hapo tulipokuwa tunasali zamani.
Mama Dennis, hebu kaa kwanza. Kaa kwanza. Mwache tu, kwa sababu hakuna lolote utakalomweza sasa hivi akakuelewa.
Samani, mi naona kwa hali aliyoondoka nayo nastahili kumfuata.
Ni kweli, ila samahani sana kwa kushuhudia haya siku ya kwanza nyumbani kwangu.
Sasa wewe unalala mpaka sasa hivi humu ndani, tutaishije? Yaani unataka piskali afu pesa hauna.
Kama kweli umeachana na Sharon, niunganishe mimi hapa ndo niwe.
I want Alex to die.
Monica Humphrey, je, umekubali kumpokea Alex John Chapa?
Sitaki kukuona tena hapa nyumbani kwangu.
Lako chini.
Haya maisha yana mingi mikosi balaa, unaweza tamani bora ufe. Kinywa pengine hakisemi, moyo umeyatunza mengi, ni kujikaza tu kuumaliza mwendo. Unayemwamini ndiye anayekusaliti kesho, unayemtegemea anatamani kuona ukianguka. Huwezi elewa